Naam, suala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza ni ipi hukumu ya kukutana swala ya Idi na sala ya Ijumaa? Naam, ndugu zangu Waislamu, swala hili kwa ufupi lina khilafu baina ahli alilm, kuna khilafu ya wenye ilmu, na khilafu hii ipo katika kauli tatu kwa ufupi. Kauli ya kwanza, annahu tajibu jumaa ala man shahida al-Eid, ni lazima kuja kusali Ijumaa kwa yule ambaye amekuja kusali sala Ijumaa, sala Eid, kama tajibu sairi jumai liumumati dallat ala ujubi jumaa, kama inavyokuwa ni wajibu Ijumaa zote kwa dalili ya jumla jamala ya ulazima wa sala Ijumaa. Hiyo ndio kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema tasqutu an ahli albir, watu wa mbali inaangukia sala Ijumaa, kwa sababu Uthman bin Affan aliwaruhusu wao fi tarki jumaa, kuacha sala Ijumaa, lama salla bihim al-Eid, kwa yule ambaye amesali sala ya Eid. Hii ni kauli ya pili. Ama kauli ya tatu, anna man shahida al-Eid, yule ambaye alikuja akasali sala ya Eid, saqatat anhu al-jumaa, Ijumaa kwake yeye imesha kuwa si lazima kwake yeye kuja tena kusali Ijumaa. Lakini wakasema al-imam, imam aje aadhini asalishe Ijumaa, liyashhadaha, ili ashuhudie yote, manshaa, anayetaka aje kusali Ijumaa basi aje, waman lam yashhad al-Eid, hata ikiwa hakushuhudia au hakuhudhuria sala Eid. Na hiyo ndio kauli wanaitegemea wenye ilmu. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, Sheikh wetu vile vile Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahu Allah Ta'ala anasema kwamba salatu aljumaa ni faridha, sala Ijumaa hukumu yake ni fardhi, wa salatu al-Eid sunna, na sala ya Eid ni sunna. Wa sunna, na hii sunna yani sala Eid, la tasqutu al-faridhata, haiwezi kuiangusha fardhi ukasema kwamba sala ya sunna ya Eid umeshasali, kwa hivyo Ijumaa ndio basi tena. Wa alayhi, kutokana hivyo, fala budda min iqamati aljum'ati walau sadafat yawm al-Eid, na hakuna budi kwenda ukasali Ijumaa hata kama itasadifu au ikakutana na siku ya Eid. Na hiyo ndio qaul arrajih, kauli yenye nguvu. Wallahu a'lamu wa ahkam.